From the world of sorghum to livestock now, where traders at Kiritiri Market in Mbeere sub-county can now breathe a sigh of relief after the county government of Embu began the facelift and rehabilitation of their market to ensure a conducive working environment. The traders have been incurring huge losses with their cattle, goats and sheep suffering different various injuries due to the uneven ground at the market. Now, Joseph Muriithi, who's the market chair, said that rehabilitation of the market was one of the issues raised during the public participation exercise for the county.
Hii Kiritiri market kana ama hii biashara ya Kiritiri ya mifugo ndio ya pili. Ya kwanza ni Ishiara, ya pili ni Kiritiri. Na kulingana na vile hii biashara inasaidia watu, inaonekana kwamba mpaka huyo gavana wetu anakula nyama ikitoka hapa Kiritiri. Kwa hivyo tunaona kama ni vizuri hivyo ameamua kuja kututengenezea kwa sababu biashara itainuka. Wale customers tulikuwa na wao walikuwa kuja kununua ng'ombe hapa, walikuwa wamehama kwa sababu hatukuwa na uwezo wa kuleta ng'ombe kwa wingi.
Ng'ombe tatu zilivunjika last month na tukaenda kucomplain kwa governor. Tulikuwa tunaambiwa ni kesho, kesho kutwa, kesho kutwa, lakini kwa leo tunafurahi kwamba tunaona kaunti yote ya Embu iko hapa, Mheshimiwa Waziri ako hapa, na tunafurahi kwamba tunasikia na hii kiwanja ni kubwa, ilikuwa imeibiwa mbeleni, na nasikia wamekuja na survey hapa, watajaribu kuangalia ukweli mahali huko juu sababu hii kiwanja tunaambiwa iko kwa mto huko mbele na huko nyuma, bado tulisongeshwa ikakuwa kiwanja kidogo, hatujui kama ni kugrabiwa iligrabiwa, lakini kwa leo tunashukuru sana, tutapata haki ya hii kiwanja.
Some of these activities will be able to improve the welfare of people in Kiritiri and also create jobs for the good people that are there, and also putting in mind that we are on a highway from Mombasa where most of our activities may also be improved by improving the environment.
Well, from that to rabbit farming now, where the demand for rabbit meat in the county has surged significantly.